Anasema tukimpenda Baba na kuzishika amri zake, hatamuomba Baba atupe msaidizi, ataikaa nasi hata milele. Tunaye hata sasa na leo yuko hapa. Haleluya! Yuko Roho Mtakatifu wa kutusaidia. Wametamka nini? Wamenipeleka kwenye hizo madhabahu kufanya nini? Wameapiza kitu gani? Ni kitu gani ambacho unacho yaani kila ukitafuta kusonga unajikuta unarudi pale pale. Kwenu magonjwa hayaishi. Wamefanya maagano na kuzimu, wasemaje? Hawa nyumba hii watakufaga na kansa, nyumba hii hawatakaa wawe na uchumi mzuri. Unajikuta ni kwenu kuanzia mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho, yote maisha yenu ni ya kufanana tu, hakuna ambaye angalau ni afadhali anayeweza kufadhili wengine. Hapana, kuna mahali mmeshikiliwa. Ndio maana anasema andika habari za mtu huyu. Yupi? Waliandikiwa babu zetu, huenda aliandikiwa, walitupeleka kwa waganga, wakatamka walioyatamka ya kwamba watu hawa hawatakaa wafanikiwe. Kwa sampuli hata ukienda kwa mtume na nabii gani akumwagie na chumvi na kachumbari na kila kitu, hautakaa ubadilike. Lazima umjue Bwana ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Haleluya. Hapo si namna ya kupiga marta kwenda kulia, kushoto, nyuma, geuka. Hakuna. Ni kumjua Bwana. Kisha pata maarifa, simama kama askari, kama unajua kwamba mimi nimevamia, nimeingia kwenye hii kambi, lazima nirudishe vilivyo vya kwangu, lazima nirudishe amani ya nyumba yangu, lazima nirudishe watoto wangu. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamekuwa mawindo, wamekuwa mateka, hakuna okoaye wala asemaye rudisha. Leo hii asubuhi ya leo, chochote cha kwako kilichokamatwa lazima kirudishwe kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu.